Habari za Jumamosi na karibu katika Kurasa za Mwisho. Lengo kubwa la Kurasa za Mwisho ni kutazama kile ambacho hii leo katika upande wa michezo kimeangaziwaje na magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami studioni niko naye hapa Bwana Jabir. Jabir, habari za asubuhi ndugu yangu.
Yes. Salama za kwako?
Salama, mambo yanakwenda?
Za siku nyingi.
Aisee, tunamshukuru Mungu sijui Ah.
Na kuona kwenye mshike mshike.
Mshike mshike viwanjani.
Yes. Ni moja ya vipindi bora kabisa.
Nashukuru sana.
Kizuri sana, kana cover vitu vingi sana unaangalia.
Tunashukuru sana.
Kile ni kipindi ambacho kiko kwenye ratiba ukiwepo nyumbani. Saa 3 kamili watu wanakuja na Golden Boy, unaambia vumilie dakika 20 kwanza.
Vumilia dakika 20 kwanza. Pamoja na Jabir tuko nao hapa wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, hususan upande wa magazeti na hususan katika kurasa za michezo. Judith, habari za siku?
Na nzuri yanakwenda.
Mambo yanakwenda? Karibu.
Nashukuru leo kukuona tena kwenye kipindi.
Kweli? Nami nashukuru sana Judith.
Inafaa wale tunakumisi.
Tamwambia Philip Cyprian ahakikishe kwamba katika mzunguko wa ratiba za kufanya Kurasa za Mwisho kila mwezi ninapata japo session moja.
Tumepotea. Yes.
Kwa sababu sasa hivi Kurasa inakwenda siku mbili, basi itakuwa ni wiki. Yaani wiki fulani itakuwa Jumamosi na Jumapili nafanya mimi, nyingine atafanya yeye. Michael Kashinde.
Kwema.
Shukuru Mungu, sijui wewe.
Mungu ni mwema.
Mara mwisho mimi na wewe tulikutana wakati wa tuzo za BMT, Baraza la Michezo Tanzania, na ulijigamba kwamba suti yako ilikuwa imekupendeza, japokuwa watu walishindwa ku appreciate hilo. Hongera sana kwa sababu unaendelea kupendeza.
Asante.
Wilbert Molandi,
Niambie. Nilijua tumeweka mwisho hapo. Unataka kunivuruga tu hapa. Kajadili hapa.
miongoni mwa wahariri waandamizi wa magazeti. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Salama, vipi hali?
Safi, mambo yanakwenda.
Mungu anasaidia.
Tunatarajia sana baada ya dirisha la usajili kufunguliwa rasmi usiku wa jana kuamkia leo, tunatarajia sana sasa kuanza kuzipata zile ambazo ni nzito nzito za ndani. Yani kwa kauli ya Pasco Kabombe mwenyewe anasemaga ile jioni. Sasa nyinyi najua wahariri waandamizi, wewe Judith, Charles hayupo hapa Nkini, huwa mnazipata zile. Muda umefika sasa.
Yeah, of course muda ndio umefika tayari ya usajili huo. Ndio umefika usajili na ni muda wake rasmi nafikiri, na dirisha ilifunguliwa jana kama sikosei. Of course zinapatikana nyingine, zinapatikana habari nyingi Simba, Yanga, Azam. Nafikiri washaanza, washatangaza tabia, washaanza kutangaza zinatokea kabla hata ligi haijamalizika. Yanga na Simba nao wanakwenda kimya kimya, nafikiri yani ni wakongwe wanategeana. Ushaona, lakini kama mwisho wa siku sana sana sasa hivi kidogo Yanga at least kidogo. Kwa sababu unaweza kuanza kuzipata ambazo story ni ziko vizuri ambazo kidogo tetesi, lakini huenda zikakamilika baadaye, lakini Simba kidogo kutokana na hali ya vuguvugu ambayo ilikuwa sasa hivi, kwa hiyo ni ngumu utazipata, lakini so ile ikawa yani ikawa kivile sana, kwa sababu of course mchezaji anaweza akapendekezwa, lakini baadaye ikafanyeje, ikaja katiwa kwa sababu ya vuguvugu ambalo lilipo mpaka sasa hivi kidogo, at least mpaka kidogo kutulie, na mimi ndio tukapata story ambazo ni nzuri, ni current.
Sawa, sisi wajibu wetu ni kusikiliza kutoka kwenu wahariri kile ambacho mtakachokuwa mnatuletea. Baadaye tutakuja kuthibitisha iwapo yale ambayo nyinyi mnatugia kama tetesi yatakuwa ni hakika ama katika hizo tetesi hakutokuwa na hakika ya mambo, lakini tunawatarajia sana na tunawategemea sana katika eneo hilo. Jabir, magazeti tulionayo leo mkononi nina Mwanaspoti, Joshua Ndani, Saido bye bye.
Yes.
Sijasema ni nani wanahusika hapo, mimi nimesema Joshua Ndani, Saido bye bye.
Mwanaspoti hilo.
Yanga yashtuka, yatoa uamuzi mpya wa kiungo, Gamondi afanyiwa surprise da. Ukiachana hiyo, ni taarifa kuhusiana na michuano ya Euro ambayo imeanza rasmi jana pale Ujerumani.
Yes, ni kweli. Imeanza jana na mwenyeji kwa ameshinda goli 5-1. Nafikiri baada ya mechi za kwanza zikishachezwa itaweza kuonyesha mwelekeo. Lakini jambo zuri kwa wenzetu, kiwanja kujaa. Jana kiwanja kilifurika sana.
Aha.
Kiwanja kilifurika sana na mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla. Pamoja ilikuwa ni mechi ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Kwa mujibu wa rekodi za nyuma walikuwa wanaweza kuona kabisa kwamba Ujerumani itashinda.
Tafsiri yake ni kwamba wahariri, kwenu nyinyi, kwa kile ambacho Jabiri amejaribu kukigusia kwa uchache tu, japo bado hatujakiona sana katika magazeti, lakini mwitikio wa taifa la Ujerumani na Wajerumani wenyewe pengine na wananchi wengine kutoka katika nchi jirani na Ujerumani ambao wamekwenda kushuhudia mchezo wa jana kati ya Ujerumani na Scotland, kule kujaza uwanja. Sisi kama Tanzania kwa kushirikiana na wenzetu Kenya na Uganda tunatarajia kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON mwaka 2027. Hili kwenu nyinyi wahariri mnalitazamaje? Judith,
Kwa ni kitu ambacho ni jambo la kujifunza kwa hasa kwa timu hizi za Afrika Mashariki, Simba samani Tanzania, Uganda na Kenya ambao wataandaa AFCON.
bila samahani.
Na uzuri kwa tuseme tu Tanzania tu yenyewe kwanza, siku hizi mashabiki wana ule mwamko wa kwenye mpira. Kwa hiyo mara nyingi sana hata tuliona ilivyoanza ile AFL, Simba walifanya ufunguzi hapa na Al Ahly mechi ya kwanza ilichezwa hapa, tuliona ilikuwa kidogo ina mwamko. Kwa hiyo hata ile itakavyochezwa AFCON hapa mataifa makubwa yatakuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna ule mwamko wa watu wengi kwenda uwanjani kuona, kujifunza. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye mataifa mengine tofauti na sisi hapa soka letu wameshalizoea na bado hata hivyo linaendelea kukua. Kwa hiyo hata mashabiki na watu wengine ambao hata walikuwa wapendi mpira, kuna mtu anaweza akaja tu anataka kuona timu ya taifa fulani, yaani ni ile tu mtu anakuwa anapenda. Kwa hiyo kuna ile unatazama kwenye TV kwa kufuatilia mashindano, lakini ile unakuja ni live inachezwa nchini kwako, iwe ni Kenya, afu Kenya, Uganda na Tanzania ni nchi ambazo zipo karibu karibu, sio kusema ni ile umbali sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mashabiki kuwa wanafuatilia zile timu ambazo wanazipenda.
Molandi, kwako wewe unafikiri kwamba wahariri mna ujumbe gani wa kuutoa katika michuano hii ya Europa, I mean, michuano hii ya Euro kwa ajili ya hadhira ya hapa nchini, ukijaribu kuoanisha ama kulinganisha na mambo na hali ya mambo yanavyokwenda kwa hapa kwetu?
Mimi nafikiri labda kitu kimoja, labda ni promotion. Nafikiri kama wiki kama moja au mbili nyuma, Jabiri tulizungumza, kuna siku moja nakumbuka kwamba yani kwamba mashabiki tuachane kwamba na timu ya taifa, tuachane na timu ya taifa, tuzungumzie kwamba mashabiki kwamba Simba na Yanga, sawa. Of course kwamba wamekuwa kwamba wakijitokeza sasa hivi wachache sana uwanjani. Sana sana wazungumzie kama ni Yanga. Yanga yani ni wanakupa ni wachache sana. Yani kama niongee kitu kimoja kwamba mashabiki wa Yanga wenyewe wanaipenda tu timu yao. Mimi nifuatilia binafsi. Wanapenda nyinyi timu yao tu, ikiza timu yao wanakwenda uwanjani. Lakini Simba wao wanapenda mpira. Kwa maana gani? Kwamba Simba mechi ya Yanga akiwa anacheza, Simba akiwa anacheza, anacheza nani uwanjani unawakuta. Ushatari. Kwa hiyo kwamba tunataka tufanye tubadilike sasa kwamba hawa ni wasemaji ama ni maofisa habari. Nazungumzia kama upande wa labda mfano mzuri labda Simba ama ni Yanga, nazungumzia Ally Kamwe au pamoja na Ahmed Ally, ambao wao ndio wafanyaji sasa wanabeba jukumu kubwa sana kufanya kupromote wanachama, mashabiki waende uwanjani.
Ahmed Ally.
Lakini mwisho wa siku mwamko unakuwa ni mdogo sana, mwitikio unaweza kusema hivyo. Mwitikio unakuwa mdogo kwa sababu gani? Kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki wenyewe wanaonekana kwamba wanaipenda timu yao, lakini kujitokeza wenyewe kwa maana kwamba timu ipate mapato, aidha mapato inaongeza kufanya kwamba timu kujiongeza kwa maana kujiendesha yenyewe binafsi. Lakini tunaona kwamba mashabiki wanakuwa ni wachache sana uwanjani. Tunaona kuna mechi baadhi ya yani ligi ya mabingwa mashabiki wa Yanga ni wachache sana. Simba unakuta wanajazana wengi sana. Kwa nafikiri kidogo kuna haja kidogo watu kufanya kubadilika. Nitoe mfano mmoja mzuri sawa. Nizungumzie mfano ya mashindano ya CECAFA. Nakumbuka miaka 2005, 2007, 2008. Ilikuwa ni Tanzania peke yake ambayo kulikuwa na host mara nyingi sana. Juu nafikiri nakumbuka.
Yes.
Mpaka Musonye kusemaga. Ni Tanzania pekee ambayo unaweza kurudi host nini CECAFA. Kwa mashindano kama miaka mitatu, miaka minne mfululizo CECAFA Tanzania inapigika peke yake. Kenya, Uganda kuna kasema Kenya na Uganda, Musonye kwa sababu Afrika unaongea sana. Kenya na Uganda, Rwanda kote mashabiki hawaendi. Lakini Tanzania mashabiki wanajazana wengi. Kwa sababu nafikiri kuna kipindi imefika muda sasa hivi tufanyeje? Turudi kile kama vilikuwa mwanzoni, ili kwamba tuispende timu zetu itukuse sana uwanjani. Naamini kama tukisema uwanjani katika mashindano yanayofuatia mbele kama CECAFA tukianza, na tunaanza na CECAFA. Baada ya CECAFA kuna mashindano mengi sana kwa yanaongozana sasa hivi. Tuseme uwanjani tukuze mwamko mkubwa zaidi. Sikatai AFL Simba wajitokeza mashabiki wengi sana. Uzinduzi unakumbuka vizuri. Wengi sana mpaka Infantino kina wote walishangaa sema I say siona kitu kama hichi Afrika.
Kwa nafikiri sasa kunaje tufanyeje tuongeze tupofikia sasa tuongeze iwe zaidi na zaidi. Naamini inawezekana kwetu sisi kufikia kama Ujerumani.
Michael, unafikiri wahariri wanapaswa kufanya nini wakati huu tukiwa tunaendelea kuitazama michuano ya Euro, kwenye kutuandikia kwenye magazeti, kwenye kututangazia katika television pamoja na redio pengine na mitandaoni, ili kuchukua kama funzo na sisi tuweze kulifanyia kazi? Unafikiri kwamba tunahitaji kuwa na makala za kuonesha upande mwingine ambao pengine sisi watazamaji wa kawaida hatuuoni?
Tanzania sio kisiwa kimsingi, na kwamba hatuwezi kujitenga na dunia nyingine ya mpira inavyofanya mambo yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tunapoona jambo zuri linafanyika kwa wenzetu, tunalazimika kuweza kuchukua lile zuri na kuja kuona namna gani tunaweza kuliboresha na likae kwenye muundo ambao Watanzania ama wana Afrika Mashariki watakuwa ni rahisi kwao. Swala la mashabiki kwenda uwanjani kwa wingi ni jambo ambalo kwanza ni wajibu wa mashabiki kwenda uwanjani kuzisupport timu zao, kuziunga mkono timu zao, lakini kwa hali ya kawaida kuna wakati unahitaji kuwa kuja na mkakati wa namna gani unaweza kuwashawishi hao watu kwenda uwanjani. Promotion lazima zifanyike, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna kitu ambacho mimi nakiona ukiangalia kwenye mechi ambazo timu nyingi zinajaza, mara nyingi ni timu ambazo zinahusisha timu mwenyeji. Kwa mfano, ukiangalia mechi za AFCON msimu zilizochezwa Januari Ivory Coast, utagundua kwamba mechi ambazo Ivory Coast alikuwa anacheza zilikuwa zinajaza sana, tofauti na mechi nyingine ambazo Ivory Coast hachezi.
Ivory Coast
Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida. Tumeona kwa Ujerumani, yeye ndo mwenyeji wa mashindano na yupo nyumbani. Maana yake unategemea lazima watu watajaa sana. Lakini vipi leo ambapo yeye hachezi, watu wataenda kwa kiwango hicho? Na hiyo imekuwa ni shida, imekuwa shida especially kwa nchi za Afrika. Timu ambayo si mwenyeji na hayupo kwenye mchezo siku hiyo zinacheza timu mbili ambazo tunasema zote sio uwanja wake wa nyumbani, sio nyumbani kwao. Imekuwa idadi ya mashabiki ni ndogo sana. Na hapa ndo tunarudi kwa kile ambacho nakisema Molandi kwamba baadhi ya mashabiki sio wanapenda timu zao, yani mimi ni timu yangu tu, hiyo timu isipokuwa inacheza siku hiyo hawaendi uwanjani. Lakini kwa kiuhalisia lazima tuelewe kwamba kama unapenda football ni sehemu ya kwenda pia kuenjoy, kama unavyotoka mtoko wako kwenda labda unaenda zako labda beach ama sehemu nyingine yoyote ile. Na kwenye football pia ni hivyo, kama ni mpenda mpira kweli kweli. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kuelimisha umma kuhusiana na mpira wa miguu na kuona kwamba si tu wakati ambao timu yako inacheza, lakini pia hata wakati ambao timu yako haichezi una fursa ya kwenda kufurahia huu mpira, una fursa ya kwenda kujifunza vitu vingi, kwa sababu tumekuwa tukiona inatokea mashabiki wanapokuwa wanazungumza vitu ambavyo hivi huyu aliona mechi fulani, angeona mechi fulani asingekuwa anazungumza, lakini ameangalia mechi zake tu. Kwa hiyo ni fursa pia wahariri na kuweza kuwashawishi kwa kalamu, kwa kupitia vipindi ambavyo tunazalisha, kuwashawishi kwamba okay, kuna sababu ya wao kwenda uwanjani, lakini pia nao wasisubiri kushawishiwa sana, ni wajibu wao kwenda uwanjani, kwenda kuziunga mkono timu zao.
kwenda uwanjani. Jabir,
Michael, kuna kitu kimoja kilifanyika kupitia bodi ya ligi, kama watakuwa wananisikiza kina Karim Boimanda, Kasongo, na kilikuwa ni kitu kizuri sana. Walifanya miaka 3 iliyopita nafikiri, Moses, mitatu kama sikosei. Na sijui kwa nini wamekiacha, lakini nafikiri wamekiacha kutokana, yani unaweza kuta tu kuna mtu alikuja akakidiscourage, lakini hata ukimuuliza kwa nini leo hiki ulikidiscourage, anaweza kawana majibu. Na zaidi inawezekana ni hiyo ushabiki mnaosema labda mtu kupenda timu yake. Bodi ya ligi walikuja na statistics kila msimu ulivyokuwa umeisha miaka 3 iliyopita nafikiri. Mtanikumbuka nyinyi, mtakumbuka waandishi walileta statistics za msimu mzima, timu iliyopata
mashabiki wengi,
Wengi zaidi.
wengi na kiingilio.
ile attendance.
Yes. Of course mimi niliandikia makala kupitia peji yangu, lakini lilikuwa ni jambo kubwa sana lile kwa vilabu na hata sisi kama nchi Kutumia hile kama statistics, kwa sababu hile inaweza kukusaidia wewe hata akija saizi mdhamini mpya, tufanye Samsung kaja labda kwamba bwana nataka kudhamini ligi yenu, naombeni mnionyeshe idadi ya washabiki wanaohudhuria kwenye mechi.
Wanaohudhuria hizi mechi
Anaye kwa Yanga hawa, mechi za Simba hawa, mechi za Prison wake hawa, Coastal Tanga hawa.
timu fulani
Sasa mimi nilishangaa kwamba zimetoka mwaka mmoja, nilijua zitaendelea, na zile zinaweza kusaidia hata klabu kusema kwamba kumbe tuna kazi bado ya kufanya, kuna vitu tunapaswa kuboresha ili kuhakikisha washabiki wetu wanafanyaje, wanafika uwanjani. Na kuna sababu saa nyingine Michael za watu kutokwenda uwanjani, na zile zilikuwa zinaweza kusaidia vile vile hata bodi ya ligi na wao kufanya marekebisho. Inawezekana Moses anataka kwenda uwanjani, ameona ratiba inasema Yanga atacheza saa 10 jioni kesho Jumapili. Kwa hiyo Moses anasema kesho Jumapili bwana, mimi naenda Taifa saa 10. Nitakaa pale hadi saa 12, saa 12 nitaenda kwenye ratiba nyingine. Ghafla leo anaona ratiba imetoka, ile mechi iliyochezwa ilitakiwa ichezwe saa 10 imeahirishwa, itachezwa saa 1.
imeahirishwa.
Huyu tayari haendi uwanjani. Kwa hiyo ulitegemea zile statistics ziwe zinatoka, na kwa wenzetu walioendelea unakuta wanaweza hadi kuiajiri kampuni kabisa ya kuwaletea kwamba bwana, hii kampuni imechaguliwa kwenda kufanya utafiti kwamba kwa nini washabiki wamepungua viwanjani. Manake nyinyi mnaoenda viwanjani mnaokutwa mnaulizwa, yule ambaye anakutwa mtaani anaulizwa, bwana wewe leo unajua kuna mechi? Sijui. Kwa nini wewe hujui leo kuna mechi? Kwa hiyo unaweza kujua kumbe gap yetu ipo kwenye vyombo vya habari, bodi nani yetu ipo kwenye social media, weakness yetu ipo kwenye hawa watu wetu wa habari. Sasa ukashangaa imetoka mwaka mmoja tu, na alivyotoka leo nikaona Simba na Yanga wametaniana, mwaka pili kimya, mwaka tatu kimya, lakini kumbe lile lilikuwa jambo zuri, na mimi binafsi niliwapongeza wakina Kasongo, lilikuwa jambo moja zuri sana kwamba hii ni muhimu kutoa statistics
Miundombinu
Jabir, naungana na wewe, naunga mkono hilo jambo, na hata mimi sikubaliani na kuondolewa kwake, kwa sababu ukweli ni kwamba faida zake ni nyingi sana, yaani ni nyingi mno.
nyingi mno. Yes.
Kuna upande mmoja ambao umeuzungumzia, upande muhimu sana, upande wa biashara, upande wa udhamini, upande wa masoko. Yaani mnaweza mkapata udhamini katika ligi ya kwenu, mna encourage udhamini katika timu husika, lakini pia mna encourage zaidi ya hivyo vitu.
Sahihi kabisa.
Unajua kadri ambavyo wadhamini wanapokuwa wanazidi kuingia, maanake ni kwamba kuna maboresho ya vitu yanafanyika. Maboresho ya vitu yanavyozidi kufanyika ndivyo ambavyo yanavyozidi kuvutia watu wengi zaidi kwenda kuendelea kuenjoy. Tugeukie magazeti hii leo. VAR kwa Mkapa wapewa heshima ya VAR. Idadi ya raia Tanzania ambao wameshapewa mafunzo ya kufunga na kusimamia VAR ni 4. Sio mimi. Gazeti la Mwananchi. Kwa Mkapa kumepewa hii hadhi na heshima ya kufungwa VAR, lakini mpaka hivi sasa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi ni Watanzania 4 pekee ndio ambao wana ujuzi ama wamepewa mafunzo ya kufunga na kusimamia VAR. Bana, VAR inakuja.
Mimi bwana nina mtazamo tofauti Moses,
kuna
Yaani
na nilikuwa na challengeana na watu. Sina tatizo na VAR. Mimi ukiniuliza leo sina yani ningeulizwa hata kama labda ningekuwa leo niko kwenye nafasi ya Mama Samia pale, wangekuja watu kuniambia bwana tunataka kuleta VAR, ningewaambia sawa, mimi naikubali, lakini kwenye ligi kama yetu ya Tanzania mimi ungeniambia, ningekwambia sio priority. Tunakubali iwepo, lakini kwangu ningesema mimi sio priority. Maoni yangu binafsi ningesema hii sio priority, sio kipaumbele.
kipaumbele
Na ningekuwa naangalia engo zingine ambazo naziona kwetu ilikuwa ni priority. Mfano,
kwa uchache ili wahariri
yes, walili nao kwa mfano tunazungumzia VAR kwa sababu ya ligi yetu kwamba magoli labda sijui nini, mingi imetoka hivyo, sawa. Lakini sisi kuwa na VAR ingewezaje kusaidia marefali wetu? Nitoe mfano, Simba na Yanga hapa zinacheza hadi robo finali za mashindano ya klabu bingwa Afrika. Sisi tunakosa even nani line 1 au line 2 wa kushika kwenye kibendera
kwenye hiyo michuano.
Kwenye hiyo michuano, na sisi vilabu vyetu vipo yani. Alafu kuna nchi kama Somalia au Ethiopia hawana hata klabu iliyokuwepo hapo kwenye robo finali au kwenye group stage. Alafu wana marefari.
Jabir, Judith. Judith, na mimi nachotaka utuambie ni kwamba baada ya Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba kutueleza kwamba kuanzia msimu ujao VAR itaanza kutumika hapa nchini, nyinyi kama wahariri mmeuliza maswali magumu, pengine kama hili analolihoji Jabir kwamba tunataka kwenda kutumia teknolojia ya kumsaidia refarii, lakini marefarii wetu sisi katika michuano ambayo inaratibiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF tunakosa kwa ngazi ya vilabu na kwa ngazi ya taifa. Ikumbuke michuano ya AFCON tulishuhudia kutoka katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, refa kutoka Rwanda, refa kutoka DRC, refa kutoka Burundi na Kenya Na line 1 kutoka Kenya.
na Kenya na line 1 kutoka Kenya.
Sisi kama Tanzania hatukupata wa kuchezesha hata zile mechi za awali, hatukupata. Leo hii tunakwenda katika VAR. Nyinyi kama wahariri tumeuliza maswali magumu.
Mimi nafikiri Jabiri alikuwa anataka tu aende straight aseme kwamba sisi tuna tatizo la waamuzi. Kwa hiyo VAR ilitakiwa ifuate baada ya waamuzi kuwa wamepata elimu ya kutosha kwanza kwenye swala la uamuzi afu pia kwenye VAR. Lakini ujue VAR ni teknolojia mpya inakuja. Kwa hiyo waamuzi wengi naamini hapo umesema kwanza wapo wachache, lakini naamini huko mbeleni watazidi kuongezeka kwa namna teknolojia ambavyo itaendelea kutoka uwanja wa Mkapa. Nafikiri kuna na viwanja vingine vinaweza vikapata hiyo teknolojia. Lakini nafikiri swala la waamuzi ndio inakuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kwenye linaanzia kwenye ligi yetu. Kwa mfano kwa waamuzi ambao wanachezesha ligi yetu ambao mara chache, sio hata kwenye AFCON, ni kwenye mashindano mengine wanaweza watajwa, nafikiri ni yule Ahmed Arajiga, Elisasi, yani kichwani unakuwa unaweza ukawakumbuka. Yani ni afu na wakienda ni wanaenda pia hiyo hiyo moja, yani wako hao ambao ndo wana, yani ndo wana hiyo nafasi kwamba wanaweza, yani ndio hizo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya bodi ya ligi tuseme na TFF wawape, warudi, aidha waende kwenye kozi au wawaandalie kozi maalum tena hawa waamuzi, kwa sababu ni jambo ambalo kila siku linajirudia na kila ligi ikiisha, nafikiri watu tunazungumza mambo ya kuhusu waamuzi, na hata kwenye ligi kuu tunaona matatizo ambayo yanajitokeza. Kuna changamoto nyingi, kuna timu zinakosa ushindi kwa sababu tu ya waamuzi, wasema ni makosa ya kibinadamu, lakini yanajirudia mara kwa mara.
Molandi, katika kuhoji maswali magumu, tunafikiri kwamba kwa idadi hii ya Watanzania ambao wameshapewa mafunzo ya kutumia VAR wanne, lakini wakati huo miundombinu mingine ya viwanja, haya ni miongoni mwa maswali ambayo nyinyi wahariri mmehoji kwamba je, idadi ya watu ambao sasa wanamudu kutumia hii teknolojia, miundombinu ya kufungwa kwa hiyo teknolojia katika viwanja tulivyo navyo, viwanja ambavyo kumbuka katika kila msimu wa ligi utasikia katikati ya msimu uwanja umefungiwa, timu ambayo ni mwenyeji katika uwanja ule inatoka inahamia sehemu nyingine, na ni miundombinu ya kawaida kabisa. Unakuta tu zimeshindwa zile nyasi kuwekwa katika hali nzuri, miundombinu labda ya vyumba imeshindwa kuwekwa katika hali nzuri. Tunafikiri kwamba hii VAR na miundombinu tulionayo, ni wahariri mmeendelea kuhoja mambo mengine.
Yeah, of course kwamba huwezi kuhoji masuala mengine ya viwanja kwa sababu uwanja ulipewa mamlaka na majukumu kuonyesha kufunga VAR. Nafikiri ni uwanja Mkapa peke yake kama sikosei.
Umepewa hadhi hiyo. Ali Mayai, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya mchezo.
Nafikiri ndio Mkapa peke yake mpaka sasa hivi. Ni Mkapa peke yake, ndo peke yake kwa Mkapa. Nafikiri wameona hali jinsi ilivyo kwa viwanja. Liko wazi hilo. Ndio maana wakapa jukumu hilo nani Mkapa peke yake wafunge VAR. Bila shaka. Ushaona? Lakini sasa mwisho wa siku kuna maswali mengi sana kwa kujiuliza kuhusiana na hali ya viwanja. Of course kwamba liko wazi viwanja yani vingi sana vina hadhi kiukweli kabisa. Hapa kwa Tanzania vingi sana. Ni vichache sana ambavyo vyenye hadhi kuweza kufunga VAR of course hivyo kama Zanzibar sikosei, kama Amani, New Amani sasa kufunga pale VAR. Aidha Sheikh Abeid nafikiri imeboresha kidogo angalau at least nao. Kirumba za kufunga VAR. Viwanja viko havizidi vitano of course, iko wazi.
Ambao kidogo za kufunga pale VAR, lakini vibakia vyote of course viko liko wazi. Bado havina hadhi kiivo sana kufunga VAR. Either labda
Idadi ya waliopewa mafunzo ni wanne tu Mwalami. Sitaki unijibu.
no, ni idadi. Kumbe ni idadi. Kama ni idadi of course inategemea ukubwa wa mechi utaangalia nafikiri.
Aha.
Kama ukubwa wa mechi unaangalia kama ni hivyo tayari of course kama ni hivyo wako wanne tayari, unaweza ukajigawanya. Liko wazi kama either Simba anacheza labda Kirumba, Mwanza wanaenda kwenda wawili. Mwingine labda kwa Mkapa, either kama mwingine kwa Chamazi, wakajigawa, haina tatizo lolote. Nafikiri sote no, Simba na Yanga of course ndio timu kubwa of course na Azam.
Mpaka uhitaji na Simba katikati yake hapo.
Ukisema kwamba ni Simba, Yanga na Azam, kama either kuna mechi za mwishoni labda tufanye kama mfano mzuri labda kama mechi ile ya mechi za mwisho za msimu huu sawa, labda wanaiangalia Azam na Simba of course ataka kutafuta mshindi wa pili. Sawa? Of course wanaweza kuona VAR huku na huku kwa sababu Yanga sio kama bingwa tayari. Kuweza kufunga VAR huku na huku. Sio vizuri hapo?
Kuna maswali mengi sana kuhusiana na VAR.
Sawa,
Yaani unanipa kitu kingine cha kujiuliza sana kuhusiana na VAR.
ushaona ndio maana kwa
Kwa mfano wewe umesema kitu ambacho kilikuwa nacho nilikuwa nikizungumze, lakini umesema wewe ambacho ni ndio kikubwa kwamba ndio ile ile nilokuambia hatuipingi VAR, ila ndio ile priority. Kwa mfano unasema kulikuwa na ujumbe mmoja Michael anaukumbuka, kulikuwa na issue ya kuboresha viwanja vya Tanzania, viwanja vikawa vimetajwa kama Sokoine kufungwa kapeti, na Sokoine unajua ni uwanja mmoja hapo ambao ukiufunga kapeti ndio sehemu sahihi, kwa sababu Mbeya 90% wanakuwaga na baridi, na ndio vile unasema kapeti inafaa sana kwenye hali ya hewa ile, unaona.
Hali ya hewa hiyo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado vile vile ulivyohoji kwamba bado yani ungekaa labda upewe hizi ile bana vipi VAR na hizo ungeweza kuona hiyo.
Michael Kashinde.
Sijui.
Michael, nikwambie hivi. Jiandae kwa hili. Yanga yafanya balaa kubwa kwa Dube. Yaandaa utambulisho wa kufa mtu. Mama mzazi wa Dube chozi tupu. Gamondi ataka sita wapya. Nani kasema Aziz Ki anaondoka? Nani kasema? Asaini mkataba wa mwaka mmoja, ataka kuondoka kwa heshima. Ili gazeti linaitwa nini Jabiri?
Hivi anataka niwaulize walili kwa sababu kuna magazeti kama hili lipo lingine linaitwa Msimbazi.
Msimbazi yeye.
Gazeti hili Wananchi.
Aha.
Kuna lingine ambalo linaitwa Msimbazi analoulizia huyu ambao
Okay.
Kashinde.
naam.
Nani kakwambia Aziz Ki anaondoka? Nani kakwambia?
Kwa mujibu wa Aziz Ki mwenyewe alisema yeye kipaumbele chake ni Yanga, ni kusalia Yanga, lakini kwenye hizo tetesi ndo kuna timu ambazo zinatajwa zimeweka mzigo. Ni kweli mkataba wake unafikia mwisho, maanake Yanga wana nafasi kubwa ya kumshawishi kuweza kubakia kama watatimiza vigezo ambavyo yeye kama mchezaji anavihitaji, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji anakuwa na vigezo vyake. Okay, mimi nahitaji 1 2 3. Kama klabu inaweza kuvitimiza, mimi sioni kama Aziz Ki anaweza kuondoka kwa sababu ya vitu ambavyo anaviomba amevipata, kwa hiyo hapata kuwa na sababu ya kuondoka. Lakini kama Yanga watashindwa kutimiza hivyo vigezo, maanake yeye mwenyewe atakuwa na hiyo nafasi ya kuweza kuangalia ni wapi ataelekea. Lakini mwisho wa siku kwenye gazeti hilo hilo limezungumzia wachezaji 6 wanaongezwa. Kwa mlengo huo, kitu ambacho nakipata ni kwamba Yanga ni timu ambayo imechukua ubingwa mara 3 mfululizo, sio? Maana yake ni kwamba
Ukisema ubingwa unatuambia moja kwa moja ubingwa wa kitu gani? Yanga wamechukua ubingwa wa vitu vingi. Wamechukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
ubingwa wa ligi, ubingwa yeah. Najua ni ametoa pia CRDB Federation Cup, lakini hapa nazungumzia ubingwa wa ligi ambao NBC Premier League.
Aha, NBC Premier League.
Kwa hiyo kwa mlengo huo unahitaji lazima ukiboreshe kikosi chako. Huwezi ukaamua tu kwamba okay, mimi nabaki na kikosi hiki hiki kwa sababu kimenipa ubingwa. Mwisho wa siku utakuja kufeli.
Winning team never change. Nyinyi wachambuzi ndio huwa mnatujia na hizo terminology.
No, na hoja yako ni nzuri.
Yeah.
Hoja yako ni nzuri, lakini lazima kuna maeneo kuna quality unaiona. Okay, mchezaji huyu kwa quality alivyocheza nahitaji mtu bora zaidi wa kuja kumpa changamoto huyu. Yaani huyu ni mchezaji bora ndio, lakini nahitaji mtu bora zaidi wa kuja kumpa changamoto ili huyu aendelee kupandisha viungo vyake, asibaki pale pale kuona kwamba mimi nimemaliza, mimi ndo panga panguo kwenye timu. Unahitaji mtu ambaye akija aseme Kazini kwangu kuna kazi, manake alazimike kufanya kazi mara mbili zaidi kwenda juu kiviwango, na yeye anavyoboresha kiwango chake kama mchezaji, anakuwa kimsingi unaboresha kiwango cha timu nzima. Kama kila mchezaji anapandisha kiwango chake, kwa sababu anaamini nikicheza chini ya kiwango ama nikicheza kwa mazoea yale yale ambayo nimekuwa nikicheza, kuna mtu atakuja kuchukua nafasi yake. Maana yake kama mchezaji anapandisha kiwango, maana yake hata aliyeko nje ataendelea kubaki nje, lakini timu kiujumla, kiwango cha timu kitapanda kwa sababu kila mchezaji amepandisha kiwango chake. Na hicho ndicho ambacho timu kama Yanga wanahitaji sasa hivi, kwa sababu Yanga tunasema kwamba kuna standard kaiweka, sio? Kuna daraja fulani kaliweka la ubora. Sasa hivi kuna timu zinaangalia, ili sisi tuwe bora, ili sisi tuwe mabingwa wa ligi, tunapaswa kufanya nini? Wanamwangalia Yanga. Yanga ana wachezaji wenye ubora gani? Ana benchi la ufundi lenye daraja gani? Ana vitu gani ambavyo anavifanya kwa usahihi ndio vinamfanya kuwa bora? Kwa hiyo hawa wanahitaji kufanya mara mbili zaidi ya kila ambacho Yanga anakifanya ili wao waje kuwa bora. Na ndio maana ukisikia sasa hivi sajili za baadhi ya timu, unaona kama Azam FC sajili ambazo wamezileta, wanasema hapo umelenga nini?
Ili neno sajili tuliweke sawa, tutumie tu kwa usahihi wake kwamba usajili.
Usajili, yeah.
Unajua sajili ni kitendo cha bahati mbaya sana ni kule kuregister kitu fulani, yani kitendo cha, lakini huu tunaozungumza ule unabaki tu kwamba ni usajili.
Sasa huo usajili ambao ukiangalia kwa mfano Azam FC wanaofanya, unaangalia unasema hawa wamelenga nini? Kuna daraja la Yanga wameona walipo. Wanasema
Kumbe Azam, okay, umefungua kodi.
ili sisi tukamshinde Yanga.
Ngoja kwanza Michael, ngoja kwanza Michael. Kwa hiyo umefungua kodi eh? Kwa hiyo kumbe Azam benchmark yao ni Yanga. Okay.
Yaani ninachozungumzia ni kwamba unapotaka kuwa bingwa lazima ujipime kwa bingwa kwamba okay, bingwa ana vitu gani ambavyo anavifanya kwa usahihi, ana wachezaji wa daraja gani, wa ubora gani.
Umefungua kodi sasa.
Sasa kutokea hapo wewe unapaswa kwenda mara mbili zaidi ili uje umzidi kwenye ubora wa wachezaji, ubora wa benchi la ufundi na vitu vingine vyote ambavyo vinahitaji kuwa bingwa, na hapo ndipo unaweza kuwa bingwa. Lakini ukiendelea kusajili kwa kawaida na yeye anaendelea kuboresha wachezaji wake, utashangaa unaendelea kuishia pale pale.
Na inaonyesha hivyo kwamba mimi naitabiria inawezekana kabisa, sijui uandishi kwa dalili za kuonekana, lakini mimi Moses naamini, naitabiri, sio naamini kwamba msimu ujao ligi itakuwa ngumu zaidi. Yaani inawezekana kuliko msimu huu. Inaweza kuwa kama mwaka huu ilikuwa mara moja, basi mwaka inaweza kuwa 3 times ya mwaka huu.
Jabiri anachojaribu kusema kwa ninavyoelewa ni kwamba kuna misimu ambayo ligi ilikuwa mbovu kuliko msimu uliotangulia. Kwa sababu kile ambacho huwa nakiona kutoka kwenu wahariri mara nyingi ni kwamba kila siku huwa tunaambiwa neno hili, ligi ya mwakani itakuwa bora, itakuwa ngumu zaidi, itakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo Jabiri akisema hivyo, kwangu mimi tafsiri yake ni kwamba kama siku zote tunatarajia ligi ya mwaka utakaofuata itakuwa ngumu kuliko mwaka uliotangulia, basi Jabiri kwa kauli hii maana yake ni kwamba kuna misimu ambayo ligi kuna sehemu haikuwa bora kuliko msimu uliotangulia. Katika hali ya uhariri, ili gazeti la Mwanaspoti, Joshua ndani, Saido nje. Najiuliza tu swali moja, Jabiri, katika jicho la uhariri, huyu ni nani? Hii picha ndogo hapa, Jabiri, unapata shida kumtambua.
Hata mimi nimepata shida kumtambua.
Wahariri, najaribu kujiuliza huyu ni nani? Huyu. Yaani najaribu kujiuliza huyu ni nani haswa. Katika taarifa ambayo inasema Joshua ndani, Saido nje. Kwa nini nauliza hili? Nauliza hili kwa sababu tukiweza kumtambua huyu, pengine tunaweza kufahamu kwa nini story imekuwa iko hivi. Nataka jicho la kihariri. Kwa nini picha ya huyu imetumika? Huyu huku ni Joshua, huyu sio Saido, unless kama Saido amebadilika sasa amekuwa hivi. Kwa jicho la kihariri, kuna shida yoyote hapa ama kuna ubunifu ambao umetumika hapa? Pengine labda kama huyu ni wakala, pengine ama ni meneja wa mchezaji, kama nanyi mnamtambua.
No, hapo nafikiri ni issue ya kibiashara ya huenda kati ya wachezaji labda either wanaotajwa katika usajili wa Simba naye mmoja wapo naye akiwepo.
Huyu amevaa fulana ambayo ina nembo ya Simba, inaonekana kabisa kama vile ni mtu ambaye ni sehemu ya Simba kwa wakati fulani.
Hiyo picha iko mbali, ndio maana sishinda kufahamu haraka haraka.
Ni picha ambayo wahariri wangu wanashindwa kuiona kwa karibu, lakini wewe mtazamaji nafikiri utaiona, na nimeuliza tu katika hali ya uhariri kwamba kwa nini picha hii imetumika katika taarifa ambayo inamhusu Joshua pamoja na Saido.
Ni ndogo.
Wahariri, Saido anaondoka?
Saido. Saido bado official haijatoka, official statement haijatoka bado.
Ewa.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema moja kwa moja kwamba Saido anaondoka. Tusubiri.
Yanga yashtuka, yatoa uamuzi mpya wa kiungo Gamondi afanyiwa surprise da. Picha zinawaonyesha viungo wawili, Daktari Khalid Aucho akiwa pamoja naye Mkude Jonas. Kulikuwa kunahitajia uamuzi mzito katika hawa eh? Au hawa inawezekana tu ndio viungo, lakini bado kuna mengine zaidi.
Yeah, of course.
Labda inahusiana na kiungo mkabaji kwa sababu wote si viungo wakabaji. Kwa hiyo ina maana story itakuwa hapo wanaposema kiungo, ina maana inawezekana ni kiungo mkabaji anayezungumziwa, kwa sababu Mkude kiungo mkabaji, Aucho kiungo mkabaji.
Aha. Kiungo mkabaji.
Yes.
Na of course kuna tetesi nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na mchezaji mzao, kiungo mmoja mzao. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa. Of course unafuatilizia.
Yani kiungo mzawa ama anahusishwa na
Mkabaji, of course ni mkabaji, ni old midfielder. Of course kuna baadhi wanahusishwa sana kwenye usajili wao.
okay.
Kuna hisi huenda akawa wameshtukia ni sehemu ya hiyo story kwamba wanataka kumuongeza kiungo mwingine mkabaji.
Ni sehemu ya hii story.
Of course iliko wazi. Mara kadhaa alishakuongea nani Engineer Hersi, of course rais wa Yanga. Of course kuna mechi kama msimu uliopita na msimu uliomalizika juzi, sawa, kwenye ligi ya mabingwa. Utaona alikuwa amekosekana Aucho, kuna baadhi ya mechi kama amekosekana Pacome, lakini ni sehemu ambao baadhi walikuwa wanalalamika kwamba kukosekana kwa wachezaji yao ndio sababu kwamba kufanyaje kufanya vibaya kwenye ligi ya mabingwa, lakini kama Aucho angekuwepo na Pacome angekuwepo, wenyewe walikuwa wanaamini kabisa kama angefanyaje wangefika mbali zaidi. Kwa hiyo huenda wakamuona labda tatizo ni hilo, waongeze mwingine mbadala wake ni zaidi baada ya Aucho, aidha akikosekana basi kutakuwa na mwingine mbadala wake.
Sasa kuna kitu ambacho kimenishangaza kiasi, lakini wahariri mtanisaidia. Gazeti la Habari Leo wenyewe wameongoza na picha inaonyesha wachezaji na baadhi ya viongozi ama benchi la ufundi la timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens, wakiwa jana wamekabidhiwa ubingwa wao wa ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini taarifa zilizopo ni nahodha Taifa Stars amsifu Rais Samia, dirisha la usajili bara lafunguliwa leo, wadau wa michezo wakoshwa na bajeti ya serikali. Taarifa kuhusiana na Simba Queens, ukitazama katika gazeti la Uhuru na wenyewe wamekuwa na hiyo picha hapa chini. Juu kuna Ndumbaro amtaja Rais Samia, Waziri Junior amewashukuru Morocco pamoja na Mgunda. Morocco ni kocha wa timu ya taifa eh? Ukitazama katika Zanzibar Leo, taarifa ya Simba Queens haipo, at least katika ule ukurasa wa mbele. Ukitazama katika gazeti la Wananchi haipo, si katika ukurasa wa mbele wala ukurasa wa nyuma. Gazeti la Mwananchi tulilitazama mwanzo, lenyewe lina taarifa kuhusiana na VAR. Swali langu, jana Simba Queens amekabidhiwa ubingwa wake ambao aliutwaa kwenye mechi moja kabla ya mchezo wa jana. Kwa nini hii haikuwa pengine stori kubwa kwenye magazeti mengi hii leo? Pengine ingekuwa imepambwa katika baadhi ya maeneo.
Labda mimi niseme labda mimi kwa uzoefu wangu mimi, sawa mechi imechezwa saa ngapi? Kwa saa 10 jioni, si ndio?
Ndio.
Mechi saa 10 jioni. Ya, of course kuna mechi ya timu ya taifa wametoka kucheza mechi yao, sawa, mechi na Zambia, mechi kubwa moja. Pili, nisikize vizuri kwa makini.
Nakusikiliza.
Pili, kuna issue ya usajili inaendelea. Sawa, of course Simba na Yanga ambao limefunguliwa jana, sawa.
Ambao ndo kwanza dirisha limefunguliwa.
Tatu, kuna issue ya hiyo VAR. Nafikiri inatokea na kama wiki yote imalizika inazungumzwa nafikiri.
Ni wiki sasa.
VAR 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 imetangazwa.
Yaani tangu bajeti ya serikali ilipokuwa tabled.
Inazungumzwa nao tena, sawa. Of course ligi ya wanawake ni kubwa. Ni kubwa, sikatai kama sasa kwa Tanzania ligi kubwa, lakini sasa inapokuja kwenye issue ya kibiashara. Sio vizuri kibiashara inapokuja sasa. Of course Simba washajulikana hata wao ni mabingwa tayari.
Simba Queens muda mrefu sana, nafikiri kama wiki moja wiki mbili nafikiri. Kwa hiyo mpaka wiki iliyopita, wiki iliyomalizika, ilikuwa bado point moja inahitaji Simba afanye hiyo mabingwa tayari. Kwa hiyo nafikiri mabingwa ishatembea tayari. Kwa hiyo nafikiri watu wameangalia muda saa 10, saa 12:30 mechi inamalizika na kabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo nafikiri wameangalia bado muda gazeti, nafikiri sisi tuna deadline unajua.
Sawa.
Sawa. Umeangalia deadline mwisho wa siku mtu ana story ya usajili Simba na Yanga, ana issue VAR, ana story tayari ya Stars, wamefunga tayari na wamefunga Zambia tayari kwenye mashindano kufuzu nini kombe la dunia. Kwa hiyo bora tunifanyeje? Bora niondoke zangu nisubirie nini hiyo story kukabidhiwa ubingwa. Kwa sababu ubingwa ushajulikana tayari ni Simba tayari. Kwa hiyo ni bora niondoke zangu hiyo story either nikaitumia kesho ama kesho kutwa. Kwa sababu kwa maana kwamba nikabidhiwa tu ubingwa tu kombe tu haina shida. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mimi kwamba mimi ni mhariri, mimi nikibaki na pointi zangu ni hizo. Kwamba na story ya usajili, na story ya VAR, na story ya Taifa Stars tayari. Acha niende zangu mtamboni kwa sababu kuliko nikusubiria story ya Simba Queens na kabidhiwa kombe lao tayari washakuwa mabingwa tayari. Kutokana na muda deadline.
Judith.
Sio deadline, nakimbia na deadline. Kwa mwisho mimi saa 10 inabidi niondoke zangu niende zangu mtamboni kiwandani.
Judith. Simba Queens walipopata ushindi kwenye mchezo uliotangulia kabla ya jana, walipotwaa ubingwa baada ya kutazama msimamo namna unavyokuwa, hakuna gazeti ambalo lililead na kusema Simba Queens mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Jana wamekabidhiwa ubingwa wao kwa mara nyingine tena, hakuna story ambayo ina lead kwa kuonesha kwamba wanastahiki heshima hiyo. Yapo baadhi ya magazeti ambayo yamekuja na picha na kueleza japo kwa uchache kwamba jana wamekabidhiwa ubingwa wao. Unafikiri wahariri mna kwa namna moja ama nyingine mnaiangusha ligi kuu ya wanawake, ama mnafikiri kwamba kama alivyotangulia kusema Mwarandi, kuna baadhi ya vitu ambavyo kibiashara, ametumia hilo neno, vilikuwa ni vina nafasi zaidi kwa hadhira tulionayo?
Ni inatokea na hasa kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha usajili. Magazeti mengi sana hasa ambayo yanaandika zaidi michezo, unakuta stori nyingi zinaenda kwenye usajili sana, kwa sababu hiki ndo kipindi cha mauzo kwa magazeti mengi, hiki kipindi cha usajili. Na pia kulikuwa kuna matukio mengine kama kuna hilo la VAR, yani kwa mfano hiyo stori ya Simba Queens kukabidhiwa kombe, nafikiri kikubwa zaidi hapo ilikuwa ni story picha, yani picha ndo ilikuwa ya muhimu zaidi. Kwa hiyo kwenye magazeti ambayo wameipa kipaumbele ni jambo kweli la kuwapongeza, kwa sababu ilikuwa ni picha nzuri, wametoa ubingwa, walikuwa wanastahili. Lakini kwenye magazeti mengine nafikiri pia ni swala la nafasi, lakini pia inawezekana kuna mengine kwa sababu ya ufinyu wa nafasi, inawezekana story hiyo picha ikawekwa kwenye peji hata ya ndani kwenye baadhi ya magazeti. Naamini kuna mengine wanaweka kwa ndani, kwa sababu kwa mfano magazeti haya ya hard news ya kama Mwananchi, unakuta nyuma inaenda ni picha moja tu unakuta. Kwa hiyo sasa kama ulikuwa una picha nyingine ambayo story unaona ilikuwa ni ina ukubwa zaidi na umuhimu zaidi, inabidi unaiweka hiyo, inaingia ndani. Haya mengine ya sports ndo kama hivyo, unakuta hiki ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo kwenye ushindani sasa, wewe utasema unaweka Simba Queens kwenye mfano wa gazeti ya sports kwenye kibiashara, unaona kabisa yani haitawezekana, inakuwa ngumu.
Nimuulize swali moja, swali kidogo Judy. Judy, Jabiri.
Nataka kumsikiliza Michael.
No, subiri kwanza kama nakuuliza swali naye tena. Jabiri. Namuuliza tena swali huyu sawa. Magazeti gani na gazeti ambayo walipotea kuhusiana na story hiyo ya nani ya Simba Queens kabisa ubingwa?
Gazeti la Uhuru wana picha
Gazeti la Uhuru.
Na lipi?
kubwa sana.
Na lipi?
Gazeti la Habari Leo, unajua unachotaka kusema.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Gazeti na gazeti gani?
Uhuru pamoja na Habari Leo. Uhuru linamilikiwa na TSN na kumradhi, Habari Leo
Hujanielewa Jabiri mpaka sasa hivi?
Sijakuelewa, nataka nisikize wewe.
linamilikiwa na TSN.
Eh?
Nataka nikusikilize.
Basi sawa, tutaongea baadaye. Lakini kanielewa. Nimesema nimezungumza somo moja kibiashara.
Sawa sawa. Michael, unafikiri
Mwanaspoti halina habari ya Simba.
Queens?
Halina hata ndani.
Michael, ligi kuu ya wanawake msimu huu kulikuwa kuna ushindani wa kiatu cha mfungaji bora, na ushindani ulikuwa umekwenda kwa muda mrefu sana, lakini pia kwa kesi ya promotion ya ligi yetu, unajua dirisha la usajili kwa mfano ndio kwanza limefunguliwa.
Lina siku sio chini ya 58 mpaka litakapokuja kufungwa. Unafikiri kwamba wahariri hawana nafasi ama hawakuwa na nafasi ya kuanza kulizungumzia dirisha hilo kuanzia Jumatatu pengine, ili waweze kuipromote ligi yetu ya wanawake? Kwa sababu kumbuka, hata hii ligi na yenyewe inapokuwa imefika ukingoni kama hivi, kuna swala la usajili, lakini pia tunahitaji kuona wachezaji wetu katika timu za wanawake na wenyewe wanakwenda kucheza katika timu za kimataifa. Aisha Masaka anatuwakilisha kule pamoja na wengine wa aina hiyo tunawafahamu. Unadhani wahariri walipaswa kufanya zaidi ili kuanza kuuza zile profile za hawa wachezaji wetu?
Ni ukweli usiopingika kwamba kila ligi haikuanza hapo ilipo, haikuanza kwa ukubwa ambao tunaiona EPL, ligi kuu ya NBC na ligi zingine zote ambazo unazifahamu hazikutokea tu zikawa hapo kwenye ukubwa ambao tunaozungumza, lakini ni matokeo ya mchakato wa muda mrefu, mchakato ambao unahusisha pande nyingi ikiwemo pande ya vyombo vya habari ambako waandishi wa habari na wahariri ndio wanafanya kazi zao. Kwa hiyo kwa namna
Michael, ni kuombe kidogo, tujiunge sasa hivi na Ali Bakari ambaye tayari yuko katika moja ya vijiwe vya magazeti asubuhi ya leo, tuweze kusikia kutoka huko na wenyewe wanatuambia nini. Kisha Michael, tutarejea katika nukta hiyo. Ali Bakari, habari za asubuhi na utueleze uko wapi.
Moses Mohamed Kwindi, mimi na ndugu yangu hapa Faraji Ngaroka tumeamkia eneo la Manzese Bakhresa, eneo ambalo lina shughuli nyingi za utafutaji wa riziki, lakini miongoni mwa shughuli zinazofanywa hapa watu wanapoamka asubuhi ni kufika katika kijiwe hiki cha magazeti, na miongoni mwa magazeti ambayo huwa wanayachungulia hapa ni magazeti ambayo huwa yanaandika habari za michezo, na miongoni mwa magazeti ya habari ambayo yanaandika habari za michezo tuliona hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Utaliona hili hapa, lakini pia utaliona gazeti la Wananchi Spoti, lakini pia kuna gazeti la Msimbazi. Hayo ni magazeti ambayo kwa kiasi kikubwa huwa yanaandika habari za michezo. Tukiliangalia gazeti la Mwanaspoti hili hapa, unaweza ukaona wanasema Yeshua ndani, Saido bye bye. Hiyo ndio habari ambayo ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwa upande huku wengine anasema Yanga yashtuka, yatoa uamuzi mpya wa kiungo Gamondi afanyiwa surprise da. Lakini pia huku twenzetu unaweza ukaona hapa, unajua kabisa Euro imeanza kutimua vumbi jana. Ujerumani ilicheza na Scotland, michuano ambayo unaweza ukaiona kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV. Tukiangalia katika gazeti la Wananchi Sport lenyewe limeandika jiandae kwa hili, Yanga yafanya balaa kubwa kwa Dube, yaandaa utambulisho wa kufa mtu, mama mzazi wa Dube chozi tupu. Unaweza kaona picha hapa kubwa ya Prince Dube. Lakini pia anasema Gamondi ataka sita wapya. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti la Wananchi Sport. Yes, tukiangalia gazeti la Msimbazi hapa wenyewe anasema yes, Simba yaifanyia Yanga Sports Club umafia, na kuna picha hapa ya rais wa heshima ambaye kwa sasa bila shaka anakwenda kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports baada ya kuridhia kurejea pale baada ya kuombwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again. Huyo ni Mohamed Dewji ama Mo maarufu. Lakini chini huko anasema Mo aipangua Simba yote, ashusha mashine 8 kwa mpigo, ataka kuwashikisha watu adabu. Bana, kuna watu watashikishwa adabu. Na hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti la Msimbazi hapa. Sasa bwana, watu wapo wengi kabisa hapa wamezunguka, walikuwa wanaangalia angalia hapa yale ambayo yameandikwa katika magazeti ya michezo. Hebu ngoja tuanze na ndugu yetu mmoja hapa. Yupo wapi yule bwana? Upo, sogea sogea bwana.
Hata wasogea bwana, fresh kabisa, niko fresh kabisa.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Upo vizuri? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Saidi aka Nyau, niko Bakhresa hapa.
AK nani?
Nyau, mimi shabiki wa Mnyama si.
Okay, sawa. Shabiki wa timu gani wewe? Nyama. Bana, katika habari hizi ambazo zimeandikwa katika magazeti haya ya michezo, habari gani ambayo wewe kwanza imekuvutia zaidi?
Habari ambayo inanivutia hapa zaidi ni ya wenzetu wa upande wa pili hapo, maana wanahangaika sana na Aziz Ki na Dube, yaani kila siku magazeti yao ni hao watu wawili.
Unafikiri kitu gani kinawasumbua kwa Aziz?
Yaani kinachosumbua ni Mwamba kwa performance yaonyesha msimu uliopita, yaani kwa wenzetu, wachezaji wenzetu wanajitambua katika mikataba yao, Tayari issue kwa ishakuwa ngumu, ila tu wanajaribu kuwatengeneza kisaikolojia mashabiki wao waamini kwamba Dube na Dube kama vile ndo mtu sahihi, akiingia pale kuja kuziba nafasi ya huyu mwamba.
Kwamba Aziz Ki anaondoka?
Aziz Ki anaondoka, hawana uwezo wa kumbakisha.
Wewe kweli?
Amini nakwambia.
Yanga wao hawambakishi Aziz Ki.
Yanga hawa hawezi, hawana uwezo wa kumbakisha.
Sawa. Na kwenye gazeti la Msimbazi hapa
Msimbazi bwana, hizo ni propaganda, lakini kwamba zina asilimia kwamba Simba kweli inakuja ni Simba ina sura mpya nyingi sana. Tutarajie tu kwamba kuinua kwa hapa mwakani, sisi zamu yetu
bwana, msimu ujao nyinyi mnainua kwa hapa.
tunainua kwa mapema tu, yaani michuano yote, yani ya ndani na ya nje, iko hivyo.
Kwa ni michuano gani sasa mtakayoshiriki? Wewe bwana wewe. Yaani kwamba kombe la shirikisho linakuja Tanzania?
Ili kombe hilo kuja kwa 100% siwezi kuweka, lakini tutafika mbali kwa sababu final naweza tukacheza final au nusu vizuri tu.
Au sio eh? Tafika wapi sasa? Au sio bwana? Sawa, hebu tumpate shabiki mmoja wa Yanga ajibu. Shabiki wa Yanga, hakuna shabiki wa Yanga? Hakuna hata shabiki wa Yanga hata mmoja.
Huyu hapa, huyu mmoja wapo anakuja.
Sogea kidogo, sogea. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Upo vizuri ndugu yangu? Eh bwana, umemsikia jamaa anasema bwana hamwezi kumbakisha Aziz Ki.
Ninamshukuru Mungu. Kia anabaki na yeye asiwe na wasiwasi, sisi ndio tunayempa taarifa, na akitaka taarifa rasmi asubiri, asiwe na haraka. Huwa mambo mazuri hayataki haraka.
Dirisha la usajili, ili dirisha kubwa ndo limefunguliwa leo tarehe 15 leo hii mwezi Juni na litafungwa mwezi Agosti tarehe 15. Una matarajio gani? Ni sehemu gani haswa katika timu yako iongezwe?
Kwanza safu ya ushambuliaji, hiyo ni sehemu muhimu kuliko sehemu zote. Tumeshindwa kufika nusu fainali. Tulikuwa na mtoto Clement Mzize, kosa kutokana na umri wake na uwezo wake mdogo, amefanya kadri anavyoweza, amefeli kufunga tu, lakini sio mbaya, sio mbaya sana, anaweza kwa performance yake nzuri, anaweza akijitahidi atakuwa mchezaji mzuri na mchezaji hatari sana, lakini kutokana na kutokuwa na uwezo mkubwa ndio tulipofikia pale, tumshukuru Mungu. Lakini msimu unaokuja, kwa sababu nina imani Harris Engineer kiongozi wangu namwamini, ataleta striker ambaye hatutofeli kama msimu ambao mlioisha.
Kwamba unafikiri sehemu ya ushambuliaji ilikufelisha kufika mbali katika michuano ya kimataifa?
Hilo sio swali, hilo ni jibu.
Sawa. Bwana, haya ni maneno ya mashabiki wa Yanga na Simba ambao tumewakuta hapa eneo la Manzese Bakhresa hapa. Wapo wengi wana hamu ya kuzungumza. Unaweza kaona hapa Moses Mohamed, watu bado wana hamu ya kusoma soma magazeti. Wengine wanafikiri kwamba labda ile hamu ya kusoma magazeti inaanza kupungua, lakini Manzese Bakhresa utaratibu wa kusoma magazeti kwao ni jadi. Wakiamka asubuhi wanasoma magazeti. Niwakumbushe tu ya kwamba leo hii kuna michezo miwili ya hisani. Kuna mchezo wa saa 2:30 kule Zanzibar, hii ni Samakiba dhidi ya Fei Bui, lakini pia kuna mchezo wa ngao wa hisani pia utachezwa kule Mbeya. Huu ni ule Mwamnyeto Foundation dhidi ya Mbeya All Stars. Yote hii burudani inapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Mimi na mwenzangu Ngaroka Faraji tunamaliza hivyo kutokea hapa Manzese Bakhresa.
Shukrani sana, shukrani sana Ali Bakari Mufti kutoka hapo Manzese Bakhresa, Dar es Salaam. E bana, mmemsikia ule jamaa wa kwanza eh?
Yes, ni kweli.
Jabiri.
Yes.
Michael kuna kitu alikuwa anazungumza, lakini kabla ya kwenda kurudi tena kwa Michael japo kwa ufupi, umemsikia?
Nimemsikia.
Anachosema ni kwamba haya magazeti hii Wananchi pamoja na Msimbazi, japokuwa sisi hatukubahatika kupata Msimbazi, kuna vitu hapa wahariri wanatuchezesha kwa maoni yake, lakini ila ukweli sitakuja kujulikana kwa sababu dirisha silitafika hatua silitafungwa, itakuja kujulikana nani anakwenda wapi, nani anakwenda wapi.
Hii Mwananchi Ni kweli.
Michael, japo kwa uchache ulikuwa unazungumzia ligi kuu ya wanawake na nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na wahariri, unafikiri kwamba hawajatoa nafasi ya kutosha kwa ligi kuu ya wanawake kwa sababu bado dirisha la usajili lina muda wake mkubwa tu, kwa hiyo pengine wangeweza kuwapa profile kubwa wachezaji wetu, technical bench, ambao tungepata fursa ya kupata wachezaji wengi zaidi wanaocheza soka la kimataifa la wanawake.
Ya, nilianza kwa kusema kwamba moja ya sababu ya kukua kwa ligi nyingi ni pamoja na uwepo wa vyombo vya habari ambamo humo ndani ndo kuna hao wahariri ambao wanafanya kazi kubwa sana kuandika habari, kuandaa vipindi ambavyo vinakwenda kuleta tija kwenye jamii. Ujue hata hawa mawakala si tu kwamba wanakwenda viwanjani, lakini pia huwa wanahitaji kupata information kutoka kwenye vyombo vya habari kuhusiana na wachezaji ambao wao wanawataka. Lakini kimsingi kufupisha ni kwamba mi nafikiri Wahariri na vyombo vya habari wangeweza kufanya bora zaidi, kwa mantiki ya kwamba yes, inawezekana ikakosa nafasi ya kuwa front page, lakini at least basi kwenye magazeti haya ndani hiyo story ikawemo, kwa sababu amejaribu kuzungumzia Jabiri kwamba ameangalia baadhi ya magazeti pia hata ndani hiyo story haimo, ambayo kimsingi unazungumzia ni Simba Queens ambayo imetoa ubingwa bila kufungwa mechi yoyote, unbeaten, lakini pia ndo Simba Queens ambayo pia imetoa mfungaji bora Aisha Mnunka magoli 20.
Haikuwepo.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba yes, ni Simba ambayo ilikuwa Simba Queens ambayo ilikuwa kwenye ubora mkubwa zaidi.
Bora zaidi. Shukrani sana Michael. Jabir, kwa kuhitimisha kipindi.
Ya, dirisha limefunguliwa, kuna mashindano ya Euro kama hivyo kupitia ZBC 2. Jambo zuri kwenye msimu huu hatuna kitu cha kusema hatuna. Yaani sisi tunaopenda football, kuna msimu unakujaga ukishaisha msimu umeisha, yani hamna chochote. Lakini msimu huu Mungu katujalia tuna Euro, tuna Euro.
Vitu vipo.
Kwa hiyo ukitoka zako kama hivi kuanzia leo saa 10 ZBC 2 unaangalia Euro pale.
Unaingia ZBC tuangalie juu. Shukrani sana Wilbert Molandi.
Ndio.
Shukrani sana Judith Michael.
No.
Shukrani sana kwako pia. Jabir, shukrani. Lakini pia ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia kurasa za mwisho kutoka popote pale ulipokuwa. Chris Nombo, kijana kutoka Meta, umenitumia message ukisema kwamba hongera sana Simba Queens kwa sababu wamekufuta machozi ya kukosa NBC Premier League kwa senior team ya Simba Sports Club. Tukutane tena kesho katika kurasa za mwisho panapo majaliwa.